Nilikuwa natoka Umoja niende Limuru. Tukaamua tuende supper home. Jua Limuru ni karibu. So kwenda supper sio kitu issue kubwa.
Na ni mimi. Kwa hivyo hata aliniona safari ya mwisho.
Ndio tukakumbuka, na by the way juu tumekuja hivi yote, tumeongea na mama.
Kwa tunapendana na pale walitoka Nairobi ndio alikuwa na insist anataka kuja kuona daddy.
Sisi tumeshatoka. Tuko mumetupita Uthiru. Si hata tungekuja hii yote. Ikiwa wako Uthiru, si tungekula hiyo nyama wananunua alafu turudi. My sister nafikiri alishindwa kunyamaza. Nikamuuliza, na Mama Morini ako wapi?
Hata aliniona safari ya mwisho na kuniona kabla kufe, alikuwa ananiita tu daddy daddy.
Waambie bibi amekufa. I don't like it.
A man walks into a local police station, Limuru, and informs police officers he has just caused an accident that has claimed the life of a 37-year-old mother of one. Police believe his story, but later realize they have been duped. Who planned the walk-away from the scene of murder? CASEFILES, Ng'anga's Range starts now. This is a story of a church minister.
Take it out. Toa. Toa mara moja. Toa. Fungua. Toa.
Ukafanya nini? Ukafanya nini?
Bosi. Wewe. Ndio bosi.
A wife, a husband, a police department, and a fatal road accident. 26th of July 2015, as the rest of the country witnessed the arrival of American President Barack Obama on the Kenyan soil, Martin and his wife Mercy Njeri were lazing around at home with their daughter.
Kulikuwa na Sunday na nilikuwa natoka Umoja niende Limuru. By the way tulikuwa tu, yeye aliniamsha kwa kitanda akaniambia twende supper. So tukaamua twende supper home. Jua Limuru ni karibu. So kwenda supper sio kitu issue kubwa.
The two married for years now always made it a habit to visit Martin's parents in Limuru, and on this particular weekend, the trip down for dinner before heading back to their home in Umoja was not unusual.
Lakini tukifika karibu wanaitwa Kamadora, ndio tukakumbuka, na by the way juu tumekuja hivi yote, tumeongea na mama. Na juu na wao ni watu wa kutoka church, wakitoka church wanaweza enda mahali popote. So tukapigia mama yangu. Nilipigia baba yangu. Nikamuuliza mko wapi? Na tunakuja home. Sisi mtaenda home juu sisi tumeshatoka. Tuko mumetupita Uthiru. Kwa tumeleta watoto wa sister yangu, walikuwa wamepeleka watoto wa sister yangu kukula nyama hapo. So akatuambia edeni tuko nyuma tunakuja.
Martin's father says he always looked forward to having his children and daughter-in-law over for dinner.
Kwa maana alikuwa tunapendana, na pale walitoka Nairobi ndio alikuwa na insist anataka kuja kuona daddy, na ni mimi. Kwa hivyo hata aliniona safari ya mwisho na kuniona kabla kufe, alikuwa ananiita tu daddy daddy.
Mercy and Martin then set off for Limuru for an evening get-together.
So tukaanza kuongea hiyo issue. Tumefanya mzuri baya. Si hata tungekuja hii yote. Ukiwa wako Uthiru, si tungekula hiyo nyama wanunua alafu turudi. Akaniambia. Sasa ilikuwa hiyo story tukiongea na yeye. Sasa tukaambiana sasa juu hawako hata tutaenda home. Kuna sister yangu ameolewa hapo area. So tukaambiana sasa tutaenda kwa sister yangu. Tutakaa hapo. Na akaniambia niko na vitu nilikuwa nimebebea mama. So tutawapigia simu wakujia hapo. Vitu ile tulikuwa nazo waweke kwa gari yao waende nazo home. Sisi tutakaa kwa sister yangu tukule supper, after supper turudi Nairobi.
The 37-year-old mother of one was the one on the steering wheel. Traffic into the city from Limuru was now building up. Martin says they were less than 5 kilometers away from their parents' home when the unexpected happened.
Within the next 20 minutes ama 10, less than 10. Tukiongea hivyo, mimi nilikuwa nimelalisha kiti kidogo, juu nilikuwa kwa passenger, nilikuwa na drive. Nilikuwa nimelalisha kiti kidogo. Yaani tunachapa story. Lakini at that time nilikuwa naona kwa hiyo kiwanja kuna mpira, kulikuwa na kajua. Magari kutoka na Nakuru zilikuwa mingi, juu ilikuwa hiyo wakati wa Obama. Zilikuwa mingi sana. So mimi nilikuwa nimelalisha kiti kiasi tu tukiongea hiyo saa tunaongea hiyo story ya vile tutaenda kwa sister yangu. At one point niliona, I don't know how it came, but niliona kitu ya red. Na for sure nafikiria memory notice ni Range Rover. After that sikuwa na kitu kingine.
It is not clear what transpired next. But Mercy and Martin had been involved in a road accident. An oncoming private vehicle had rammed into their personal car. The collision was head-on.
Sikusikia chochote. The next thing nilijisikia niko mahali, nilisikia akiitana Martin, Martin, Martin. Akaniita sana. Alafu akanya, okay, sasa hiyo nafikiri ndio niliamka. Kasikia ananiita. So nikasikia kwa nini ameniita? So na akanyamaza. Mimi nikamuita, Mercy, Mercy. Nafikiri mara tatu. Hakuitika na mimi nikaenda tena blank. So the next thing nilisikia niko hospitali.
The impact from the head-on collision attracted the attention of young men enjoying a soccer match across the road. The 5 p.m. incident also drew crowds of people now trying to save the lives of the occupants on board the deadly shattered motor vehicle.
Mercy akipata hiyo road accident, nilikuwa hata upande wa Kikuyu, huko Kikuyu station.
Nikaambiwa ni watu na simu, wakapiga simu kwa maana waliona gari yao ya bwana yake iligongwa hapa hapa tuko na hiyo gari, wakaenda hapo wakaona ni Mercy na Martin Mbugua wamegongwa ni gari, na hapo hapo kwa maana walikuwa hawajiwezi, wakanipigia simu wakaniita pahali nilikuwa.
Peter Njehia, Martin's father, told CaseFiles he was among the first people to arrive at the scene of the accident.
Mimi wakati nilikuja nilikuta hiyo gari iko kando imegongwa na ikaingizwa kwa mtaro, na ile gari ilikuwa imegonga hawa ilikuwa kwa barabara side karibu kuwafuata pale mwisho wa barabara. Nikaona ni hiyo gari tu ilikuwa na wagonga baya na ilikuwa najaribu kupitia kando kando pale ile walikuwa, na nikakuta wameshapelekwa na sasa gari zote mbili iko hapo tu. Mimi sikukuta driver tu, nilikuta umati mkubwa wa watu na sikuona driver. Hata hawa watoto wangu sikuwakuta, nilikuta wameshapelekwa Tigoni. Vile nilifanya ni kuwafuata mpaka Tigoni Hospital. Wale nilikuta hapa ni umati kubwa wa watu, na watu walikuwa wanacheza football pale, lakini walikuwa wakiniambia hii gari iko kwa barabara, ilikuwa na driver au mwenyewe anaitwa Ng'ang'a wa Neno.
Good Samaritans managed to get Mercy and Martin out of the accident car and had them transferred to a local hospital. At least three witnesses placed James Ng'ang'a at the scene of the deadly accident, but the man of the cloth maintains he had already arrived in Nairobi by the time news of the accident were getting out to the media. Who lied? CaseFiles takes a short break.